Shoprite.
Kwanza kwa jina naitwa ndugu Stefano Warioba, naibu meya wa halmashauri ya Kigamboni. Kwa jumla kwa mwaka huu wa fedha halmashauri yetu ya wilaya ya Kigamboni imeweza kupanda miti isiyopungua 400,000. Na sambamba na hilo, leo tumepokea miti 2500, lakini pia tumeweza kuipanda yote kwa zoezi zima ambalo tumefanya leo kwa kushirikiana na halmashauri nyingine hasa ya jiji la Dar es Salaam Ilala, ambao leo tulijumuika nao pamoja. Lakini pia hili ni zoezi endelevu, tutaendelea kupanda miti kwa sababu huu kama unavyoona ni wakati wa mvua. Kwa hiyo hili zoezi sio zoezi la kwenda leo kesho, leo ni maadhimisho tu, lakini kikubwa hili ni zoezi endelevu, tutaendelea nao kwa kipindi chote cha mvua, hata kipindi kijacho tutashirikiana na wataalamu kwenye idara zetu mbalimbali kuhakikisha zoezi linaenda vizuri.
Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kwenye tukio letu la kuadhimisha siku ya upandaji miti kimkoa hapa Dar es Salaam, na tukaweza kuamua kufanya katika manispaa yetu ya Kigamboni. Lakini kipekee nimshukuru mkuu wa mkoa kakangu Amos Makalla kwa sababu pamoja na mazingira yanaendana na usafi. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa jiji la sita kiusafi katika Afrika. Manake ni jitihada kubwa ambazo alizifanya mkuu wa mkoa katika kuibadilisha na slogan yake ya kusema pendezesha, badilisha jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru sana mkuu wa mkoa. Lakini kuna swala ambalo uliniuliza, je, mnatunzaje miti baada ya kupanda, na kuna changamoto kubwa ya watu kukata miti. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi kwamba miti ni uhai, na tumeona Tanzania na hususan Dar es Salaam tuliathiriwa sana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na ikasababisha tukawa sasa na ucheleweshaji wa mvua, matokeo yake kukaja na ukame. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pamoja wanadamu tumefanya uharibifu katika mazingira, lakini aliamua kwa makusudi kutenga fedha na kuhakikisha anachimba visima virefu hapa Kigamboni na kuleta maji katika jiji letu la Dar es Salaam, bimana kule maeneo ya Ilala na maeneo ya Posta. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tuhakikishe tunalinda mazingira, lakini vile vile ni kwamba kwa wataalamu wetu wawe wakali sana na watu ambao wanahakikisha wanakata miti. Lakini nimemwambia hapa naibu meya kwamba wahakikishe sasa miti hii ambayo tulioipanda inatunzwa na kumwagiliwa maji, na kila wakati tunakuwa ni mwendelezo wa kuweza kuipitia, kwa sababu itaweza kutusaidia katika mazingira yetu, kimvuli, lakini vile vile kupata hewa safi na salama. Yeah.
Naitwa Juvenal Mauna, ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Nichukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza, ikiwa ni pamoja na wananchi wa manispaa za jirani Ilala, Temeke, ambao kwa pamoja tumejumuika katika siku hii ya upandaji wa miti. Upandaji wa miti ni sehemu muhimu sana katika jamii. Mazingira yetu yameharibiwa na hali ya dunia inaendelea kuwa si ya kawaida. Kumekuwepo na mienendo tofauti tofauti kufuatia ukataji na uharibifu wa mazingira ambao unaendelea katika maeneo mbalimbali ya dunia. Sasa tunapanda miti, lengo ikiwa ni kurejesha hali ya dunia, tukiwa tunalenga hasa kupunguza joto la dunia, na tunafahamu kwamba joto la dunia linapokuwa ni kali inasababisha mifumo mbalimbali ya dunia kubadilika, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, kupungua kwa mvua, kuongezeka kwa joto kali, hivyo kuathiri mwenendo wa dunia. Hivyo ni waalike wananchi wote na jamii yote kwa ujumla, tuendelee kupanda miti katika mazingira yetu tunayoishi na tuitunze. Swala sio kupanda tu miti, ni pamoja na kuona umuhimu wa kuitunza ili iweze kukua.
Naitwa Athmani Makono, ni mwenyekiti wa soko la Kolasa Kigamboni, lakini pia ni kaimu mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kigamboni. Kwanza kabisa tumeshiriki kwenye zoezi hili kwa sababu zoezi hili kwanza halina chama. Hili ni zoezi lenye manufaa katika jamii. Kwa hiyo nitoe mwito tu kwamba hata wale viongozi wangu wa chama ambao wako kwenye wilaya wanatakiwa matukio kama yakijitokeza nao wao ni washiriki, kwa sababu swala la utunzaji wa mazingira, tunapopanda miti maana yake inakuja kuleta manufaa yake ni mvua kunyesha, kuondoa ukame, kuzalisha vyakula ambavyo vinatumiwa na watu. Kwa hiyo bila ubaguzi kwamba huyu ni chama gani na chama gani. Kwa hiyo nitoe mwito kwa wananchi wa Kigamboni, tuwe wa kwanza katika Tanzania kuweza kupigania mazingira yetu, na lazima tutunze uoto wa asili ambao tuliokuwa nao, na lazima tuje tushiriki katika mazoezi yote ya upandaji wa miti, kwa sababu mazoezi haya Ndio yenye manufaa hasa kwa wilaya yetu ya Kigamboni. Lakini vile vile nipongeze tu kwamba wilaya za jirani nimeona wameshiriki vya kutosha hapa na wananchi wamejitokeza vya kutosha. Kwa hiyo mimi binafsi natoa mwito kwa wananchi wa Kigamboni, kwa kweli tuwe wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendeleza kupanda miti. Nimefurahi sana hapa, nimemwona naibu meya wa Kigamboni amesema mpaka sasa hivi tumepanda miti takribani 400,000, karibu ni 22,000. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa mazingira, kwa mwenendo kama tutakuwa tunaendelea, naamini Kigamboni yetu itakuwa iko salama sana katika upande wa mazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.